Shalom shalom, watumishi wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Kwa majina naitwa Mwinjilisti Deborah. Mimi ni mtumishi wa Mungu tena mteule wake niliyoteuliwa na Mungu kwa ajili ya kutangaza neno lake. Hivyo basi, ninakukaribisha sana katika grupu yetu ya wateule wa Mungu kwa ajili ya neno la Mungu, nao utainuliwa kwenye viwango vingine. Hivyo tunasema ni asante kwa Mungu kwa kutukutanisha kwa ajili ya kusikia sauti yake ambayo anataka kuongea na sisi siku ya leo. Somo letu ya leo itazungumzia kuhusu kuepuka mabaya inatuma mtu aheshimike mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Kuepuka mabaya inatuma mtu aheshimike mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Tutaenda kuangalia habari za Yusufu. Kitabu cha Mwanzo sura 39 mstari wa kwanza hadi 23. Ila mimi sitaenda kusoma yote kwa sababu nitakuomba usome yote mwanzo hadi mwisho, utaelewa story. Inasema hivi ya kwamba basi Yusufu alichukuliwa mpaka Misri. Misri mmoja wa aitwaye Potifa ambaye alikuwa ofisa wa Farao mkuu wa kikosi chake cha ulinzi. Yusufu alichukuliwa Misri na Potifa ambaye alikuwa Misri mkuu wa Farao. Unaona? Alikuwa ofisa wa Farao, alichukuliwa naye huko Misri. Walienda huko Misri, Potifa alikuwa na mke na waliishi katika hiyo nyumba ya Potifa. Lakini ilifika kipindi ya kwamba mke wa Potifa akamtamani Yusufu, akataka kuzini na Yusufu, akamwambia Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Ukishuka na maandiko, alipomwambia kwamba ninataka kuzini na wewe, ameshamtamani. Yusufu alimjibu hapo chini akimwambia kwamba itawezekanaje mimi mtumishi wa Mungu kufanya jambo ambalo alimpendezi Mungu? Lakini mke wa Potifa hakuridhikaga na hayo majibu, akamkamata kwa nguvu ili apate kuzini naye. Lakini Potifa alikataa, akakataa, akasema mimi ni mtumishi wa Mungu, siwezi nikafanya jambo ambalo alimpendezi Mungu. Yusufu hakufanya jambo ambayo haikumpendeza Mungu. Hakutenda dhambi Yusufu kwa ajili ya hiyo. Maana mke wa Potifa alimchukuaga kweli mpaka kaenda kutoa nguo zake zote akabaki utupu. Lakini Yusufu hakukuaga na ile ti hata mstuko nini. Alisemaga siwezi nikafanya jambo ambayo haimpendezi Kristo. Yusufu aliheshimika mbele ya wanadamu na akaheshimika mbele za Mungu. Unajua Yusufu angezini ingekuwa ingine kitu tofauti. Kwanza, yani angepoteza heshima yake kwa wanadamu na pia Mungu naye angefanya nini? Angemuheshimu, yani tena Mungu angekasirika. Na heshima yake ambayo Mungu alikuwa anamchukulia ingeondoka na heshima ambayo wanadamu walikuwa wakimchukulia ingepotea. Lakini Yusufu hakutendaga dhambi. Kumbe na wewe unapoepuka mabaya utaheshimika mbele za Mungu na utaheshimika mbele za wanadamu. Sasa hivi tutapata kijana wapi kama Yusufu? Vijana siku hizi wameshaanza tu ma states, wanaenda fanya udhinifu. Also kuma Christmas, Happy New Year, wanaenda kufanya udhinifu, hawatembei sawa na neno la Mungu. Tena utakuta ni ambaye anajiita Mkristo. Ndio maana unasikiaga hata mtu akikwambia, ukimwambia mtu ya kwamba mtu fulani anakuwaka zake mtulivu, anabisha. Maana anajua vyenye anafanyaga. Yani ile heshima anasema mimi siwezi mheshimia tena mtu kama huyo. Huyo mtu mwenye anakuwaka hivi, anakuwaka player, anakuwaga na tulia, anakuwaga hivi na hivi. Unakuta mtu ile heshima ambayo mtu alikuwa nayo juu yako inaondoka, inapotea kwa ajili ambavyo uko unafanya. Fanya kitu ambacho kitakupatia heshima mbele ya Mungu na mbele ya mwanadamu. Maana hakuna jinsi Mkristo utatenda kazi ya Mungu na wakati wewe mwenyewe umeshaaibika. Yaani watu tena hawaamini, watu hawakuheshimu, utafanyaje huduma ya Mungu? Wewe ni malaya. Alafu unasema eti si lazima kila mtu anikubali, nini na nini? Nope. Kama watu waamini neno lako ambalo unaongea, acha kwanza umalaya, acha kunywa pombe, acha kuvuta bangi, acha kufanya mambo yasiyompendeza Kristo. Unakuta mtu ni mvuta bangi anasikia eti ishi mie, hata wakaka wanaume Wasichana wengi wanawakataa kwa sababu ile heshima ambayo walikuwa nayo imeshaondoka. Mie ni kwena yani nichumbiwe na ule mvuta bangi, mlevi, player, bana kutoa tobu, yani buma bitu mabitu. Kwa sababu gani? Umepoteza heshima yako. Kwa hiyo ningekuomba kijana mwenzangu unayenisikiliza, iga mfano wa Yusufu ambaye aliheshimisha jina lake mbele ya Mungu na mbele ya mwanadamu. Hakuaibisha jina lake. Alikataa akasema siwezi nikafanya jambo ambayo hampendezi Kristo. Siku hizi kuona kijana ambaye anajizuia kutenda dhambi kwa ajili ya kumpendeza Kristo ni vigumu sana. Yusufu alisema mimi siwezi nikapoteza ile uaminifu ambao Mungu ananiamini au anauchukulia kwangu. Kwa nini niupoteze? Kuna vijana wengi wameshapoteza uaminifu ambao Mungu alikuwa anawaaminia. Yaani wameshaupoteza. Na ule uaminifu tena kwamba wanadamu walikuwa na waamini wameshaupoteza kulingana na matendo yao na ambavyo wanafanya, ambao wanatumika, wameshapoteza heshima yao. Wewe hivyo kijana wa kiume umesha hata yani ushakuwa baba marehemu. Baba marehemu, nikisema baba marehemu, unabebesha msichana wa watu mimba, unamwambia aende kutoa. Unaona? Unasema ule anabebeshaga mimba na anapeleka watu waende kutoa. Heshima yako inaondoka. Wewe dada, unabeba mimba unatoa, unabeba mimba unatoa. Heshima yako hakuna mwenye atakuheshimia eti mimi ni kweli na ule msichana mwenye anatoaga mimba, ule asiyejiheshimia, mapepe, kondo, banaweza kukutolea majina au heshimiki tena. Hebu njoo kwa Kristo. Achana nayo mambo yote. Njoo kwa Kristo, atakusafisha na ataficha aibu yako. Haijalishi ni mangapi ushakatenda ambayo yamekuwa ya aibu sana, lakini kwa Yesu anaondoa yote aibu na analeta heshima. Haijalishi ni mangapi umeshatenda ukasema hivi, hakuna tena mwanadamu ambaye atawahi kuniheshimia kwa ajili ya kitu kama hicho ambacho nilikifanyaga. Mungu yuko tayari kuondoa yote aibu na kuleta tena heshima. Mwanadamu, ningekuomba ufuate, uwe ufanye mfano kama vile ya Yusufu. Fanya hatua, haijalishi kama na wewe unataka kuwa kama Yusufu, lakini unaona ya kwamba mimi hapa sina tena Yusufu, nimeshakafanya kitu ambacho hakimpendezi Kristo. Kuja, bado utakuwa kama Yusufu. Yesu ataondoa hayo yote, atayavutilia mbali, na historia yako mbaya yote itavutikana, ambayo umeshakaitia, ambayo ishaibisha jina lako, na Mungu atakufanya tena kiumbe kipya, na ile heshima ambayo Mungu alikuwa anaichukulia atairudisha tena, na ile tena uaminifu ambao Mungu alikuwa anakuaminia atazidi kukuaminia. Maana ni Biblia inasema kwamba heri mtu yule anayegundua ni wapi ameanguka na akaenda akatengeneza ili apate kusimama tena. Ndugu yangu, ningekuomba siku ya leo, mchana wa leo, neno ili ipate kibali mbele yako. Kuwa kama Yusufu, fanya jambo ambalo litakupashia heshima mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Usitende mambo ambayo yanakukosesha, yani yanakutoa thamani. Mtu aoni tena thamani yako kwa ajili, yani mtu aoni tena heshima. Unakuta mtu alikuwa anakupashia heshima, lakini kwa ambavyo unatenda anaondoa ile heshima yetu. Mimi siwezi mheshimiaga tena mtu fulani. Leo haijalishi ni mangapi umeshayatenda, haijalishi ile unajihisi ya kwamba mimi sina tena kama Yusufu, kuna ambayo nimefanya ambayo yani sina tena mwaminifu. Mungu yuko tayari kukuja na kusamehe na avute, hata kama watu wameshakuchukulia yani washakudharau, lakini Yesu hakuna uwezo tena ya kukuheshimisha, Ukiangalia habari za punda, ajalishi punda alikuwa anachukiwa namna gani, alikuwa yani aheshimiwe namna gani, lakini kipindi alichombeba Yesu aliheshimiwa. Hivyo na wewe upo tayari, ajalishi ya kwamba hakukuwa mwaminifu kwa Mungu kama Potifa, lakini Yesu yuko tayari kukupokea tena. Na Bwana akubariki. Na nina matumaini ya kwamba utafata mfano mzuri wa Yusufu. Haijalishi ni mangapi umeshatenda, lakini kwa wakati unaosikia neno hili, ninaamini ya kwamba utafanya hatua ili uige mfano wa Yusufu, na usiwe kama Yusufu tu, umzidi Yusufu. Na neno hili libaki kwenu, na Mungu azidi kuwabariki. Amen. Kama jinsi nilivyosema, kwa majina naitwa Mwinjilisti Deborah. Ninasali katika grupu ya Wateule wa Mungu. Mimi ni mtumishi wa Mungu tena mteule wake. Hivyo basi ukitaka mafundisho neno la Mungu, Tunakukaribisha sana katika kundi yetu ya Wateule wa Mungu, nawe utaendelea kwenye viwango vingine. Amen.